Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wa kamati zilizofanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa Zungu na Mheshimiwa Biteko, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mliopo hapa, na baadaye labda nitawapa muda wa kusema chochote. Ndugu zangu viongozi wa dini, Mzee Mengi pamoja na ndugu yetu ndugu Simbeye, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, na mna CDF yuko hapa, mkuu wa majeshi, IGP, TIS, magereza, zimamoto, TAKUKURU, immigration na mkurugenzi mkuu wa kupambana na madawa ya kulevya, ndugu waheshimiwa sana mliopokea vyeti leo, akiongozwa na Mheshimiwa Spika ambaye amewakilishwa na mke wake, ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwa ujumla. Kwanza, kama alivyotangulia Profesa kuzungumza nami, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kufika katika siku hii ambayo ni muhimu sana. Katika masuala yoyote ambayo huwa ni magumu, bila kumtanguliza Mungu huwezi ukayafikia. Swala hili mpaka lilipofikia leo, ni kweli shukrani za pekee zimwendee Mwenyezi Mungu aliyetujalia, lakini napenda pia kuwashukuru sana wote walioshiriki kikamilifu kwa niaba ya Watanzania wote katika mapambano haya. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Spika pamoja na wenyeviti wa kamati aliowateua kwa kazi kubwa walioifanya. Nilishindwa kutoa vyeti kwa wajumbe wa kamati kwa sababu hayo yako kwenye mamlaka mengine ya spika. Sikutaka waanze kutafuta sababu nyingine, lakini napenda niseme kwa dhati, ndugu wenye viti, kwa niaba ya Watanzania wote tunawashukuru sana kamati ya Tanzanite pamoja na kamati ya Almasi kwa kazi kubwa mlioifanya, na mmeonyesha mwelekeo mkubwa na sifa kubwa ziliendee bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya mabadiliko ya sheria ya madini. Sheria hii ndiyo imekuwa mwelekeo wa uchumi wa kisasa wa nchi yetu. Nawashukuru sana. Shukrani hizi ziwafikie wabunge wote, na ndiyo maana katika hili tuliamua kumpa cheti Mheshimiwa Spika ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa bunge kwa kazi kubwa alivyoguswa yeye mwenyewe kuamua kupokea mapendekezo ya serikali kwa hati ya dharura. Wapo watu waliobeza kwamba hili swala halihitaji udharura. Kwao udharura swala la kuibiwa sio dharura.
Walitaka hata lije mwaka 2020 au na 21 ili hawa waliokuwa wanachuma rasilimali za maskini za watoto wetu waendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, na ninyi wasaidizi wake kwenye kamati mbalimbali na wasaidizi wake naibu spika na wenye viti, mlikaa na kusema hati ya dharura ni wakati wake mwafaka iletwe. Mlijadili na mkatoa mapendekezo ambayo nasema yamekuwa dira, mmetengeneza ukurasa wa pekee katika maisha ya Watanzania. Asanteni sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini napenda pia kushukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Sikutoa vyeti kwenu, lakini najua mmefanya kazi kubwa sana. Mafanikio ya hii kazi yote kwa ujumla ni kwa sababu ya maarifa na utaalamu wenu na kutanguliza uzalendo. Kwanza, kulinda usalama wa wale wote waliohusika. Hata sasa hivi yale makinikia yaliyoko bandarini bado yako mikononi mwenu, mnayalinda. Tunawashukuru sana. Lakini pia napenda kuwashukuru sana Watanzania kwa uvumilivu wao. Yako yaliyosemwa, na katika jambo kubwa kama hili ningeshangaa kama pangekosekana wa kusema, kwa sababu wapo waliokuwa wanalazimishwa kusema kwa sababu walipewa chochote. Kwa hiyo wasingeweza kunyamaza. Wale walikuwa wanayasemea matumbo yao hawawezi kuacha na wataendelea kusema. Wao kwao ni uzito wa fikira zao. Lakini Watanzania wengi waliunga mkono juhudi hizi, walisimama pamoja na serikali. Nawashukuru sana Watanzania kwa sababu wanajua ni kwa namna gani wamenyonywa kwa miaka yote. Lakini mbali na hao Watanzania, napenda pia niwashukuru sana hawa niliowakabidhi vyeti leo. Hawa ni Watanzania kweli, walisacrifice maisha yao. Kazi hii ni mbaya. Kazi unapodili kumnyang'anya mtu mabilioni ya fedha ni mbaya. Mimi mwenyewe tu huku mtikisiko niliokuwa naupata na ujua mwenyewe, lakini nilisema mimi nimechaguliwa kwa ajili ya Watanzania. Lolote ninalolipitia, lolote ninalolipata, faida iwe kwa ajili ya Watanzania walionichagua kuwaongoza. Kwa hiyo Watanzania hawa niliowatunuku leo wamefanya kazi kubwa sana sana. Tulipoanza zoezi hili tulijua tunadili na watu wa aina gani. Kwa hiyo tulipata information zote. Ninaposema information zote, maana yake ni information zote, na tunazo mpaka hata leo. Communication zote, jinsi walivyokuwa wanaiba, jinsi walivyofungua maakaunti nje, jinsi Kila chote kibaya nachosema tunacho. Na kwa sababu ya kuwa na hizo information, wanasema information is power, ndio kiliwaleta hawa watu kwenye negotiation table. Kwa sababu hata kama tungeenda mahakama gani duniani tungeshinda tu, hata kama ingekuwa mahakama ya malaika, sisi ndio washindi kwa sababu tulikuwa na evidence. Ukishakuwa na evidence kwamba huyu ameiba, atashindaje? Na vijana hawa ndio wamefanya hiyo kazi nzuri, waka analyze right from the first day. Na ndiyo maana kama ambavyo tulikuwa tukizungumza, walijipanga kweli kwa ajili ya negotiation hii. Wakaja 8, baadaye 14, baadaye wakaongezeka wakafika 24, baadaye karibu 30. Ni kwa sababu walikuwa wanaijua kazi, walikuwa wanapewa dozi kidogo kidogo, na ziliwalewesha kweli, na zilikuwa hazijaisha dozi. Lakini katika mazungumzo yoyote ni lazima sisi kama nchi tukubali kwenye win-win situation. Kwa vile sheria iliyopitishwa na bunge, mabadiliko yalikubalika na wakakubali. Ndio maana tumefikia katika lengo hili, na ndio maana kwa niaba yenu ndugu zangu wa Tanzania nawapongeza sana, na nikaona sina cha kuwapa kingine kwa sababu walifanya kwa ajili ya uzalendo wa Tanzania wao, lakini niwape tu cheti, niwatunuku cheti kama kumbukumbu ya maisha yao, na ndicho nilichofanya kwa niaba ya Watanzania wenu. Sikuwa na cha kuwapa kwa sababu kama ni kuibiwa, tumeibiwa wote wa Tanzania, na hawa wamefanya kwa niaba ya Watanzania, wametuwakilisha vizuri, wameonyesha uzalendo wa kweli, na uzalendo siku zote ni sacrifice. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuimarisha hii dhana ya uzalendo wa nchi yetu. Hawa wenzetu walioyafanya wamefanya kwa niaba yetu, na ndiyo maana katika mkataba huu sisi tuliamua kuzungumza na Barrick kwa sababu Barrick ndio wana share ya asilimia 63.9, almost asilimia 64. Wale wengine ambao wala hatuwajui, hatujui hata wana asilimia ngapi. Na ukitaka kudili na issue kubwa kama hizi, usiende ukazungumza na wapiga kelele, zungumza na wenye mali. Na ndio maana wamekuja, tumezungumza na tumesaini, na kwamba mbali ya kupata ile 16%, lakini tutapata asilimia 50 kwa 50 katika faida itakayokuwa inapatikana. Hakuna mahali popote katika Afrika wanapata hivyo, kwa sababu wenye madini sio Tanzania tu. Lakini mbali ya kupata hiyo faida 50 kwa 50 tunagawana. Madirectors watakuwa Watanzania watakaoshirikiana na madirector wenzao. Idadi ya Watanzania watakaoajiriwa kwenye migodi mle na kupata utaalamu wa migodi itakuwa kubwa. Kodi zote zinazotakiwa kulipwa na serikali na hawa watu zitalipwa, na mengine mengi yameshazungumzwa sana. Sisi tuliona hii ni dili kubwa, lakini pia wakasema kwa sababu patakuwa sasa na Komiti kadogo ka kuzungumza kama partners ambako kataendelea na mazungumzo kupata solution ya mwisho, wakatoa dola milioni 300 ambazo ni bilioni 700. Bilioni 700 hatukuwa nazo. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, tofauti na watu wengine wengi wachache ambao kwao kubadilisha takwimu ni kitu cha kawaida, muwapuuze. Watu wa namna hiyo wapo tu. Lakini nafikiri vyombo vya dola na Profesa Kabudi, wewe ndio waziri wa sheria, muanze kuangalia watu wa namna hii ambao kwao ni kubadilisha takwimu. Ninafikiri kama sikumbuki, kuna sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na kuna kifungu kinasema mtu anayebadilisha takwimu za serikali anaweza akafungwa miaka 2 jela. Kwa nini hatuvitumii hivi? Unakuta mtu anazungumza makusanyo yameshuka, wakati anajua kabisa si kweli. Watu wa namna hii wangekuwa wanapelekwa mahakamani wakajustify. Katika hesabu za kawaida tu, kama mapato yanashuka, utaweza kusaini mkataba wa kujenga reli ya standard gauge yenye thamani ya zaidi ya trilioni 7. Trilioni 7 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 pamoja na viungo vyake, na kutoka Morogoro hadi Dodoma Makutopora kilomita 426. Kwa hiyo unazungumzia juu ya kilomita 726, trilioni 7, na contractor yuko kwenye site na ni reli ya aina yake. Utazipata wapi fedha kama makusanyo hayapo? Na kwa mara ya mwisho kujengwa reli tena ya narrow gauge katika nchi hii ni kwenye mwaka wa 1905, zaidi ya miaka 100 na kitu imepita. Lakini kwenye serikali ambayo haina mapato, ambayo yameshuka, haikusanyi, utaweza kununua ndege 6 kwa mpigo mpya? Umezinunua kwa kubadilisha na dagaa au migebuka ya Kigoma. Lakini kwa nchi ambayo haikusanyi mapato, unaweza ukatangaza tenda ya mradi ambao uliachwa na ukafikiriwa na baba wa taifa tangu miaka ya 75 wa Stiegler's Gorge, ambayo utakuwa unatoa megawatts 2100 tofauti na megawatts zinazotolewa sasa hivi kwa Tanzania nzima megawatts 1460, na tenda zikatangazwa na fedha zipo, na mradi utakao kosti fedha nyingi, trillions of money, na mpaka leo makampuni yaliyochukua tenda ni zaidi ya makampuni 79. Kama huna pesa na makusanyo hayapo, utatangaza tenda ya namna hiyo, utakuja kuwalipa nini? Kama huna Pesa na makusanyo ni ya ovyo. Utapata wapi pesa za kuongeza bajeti ya afya ya manunuzi ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269? Kama makusanyo hayapo, utapata wapi pesa za kupeleka vijiji ambavyo vimemaliza kupelekewa umeme wa REA vijiji 4,000, na kwa sasa hivi ambavyo viko kwenye pipeline ni vijiji 7,385 ambavyo navyo vitapelekewa? Kama huna pesa na hukusanyi, utatangazaje tenda ya kununua meli katika ziwa Victoria, ambapo katika miaka yote tangu MV Bukoba imeua watu ndugu zetu kule hawakuweza kupata hela ya kwenda kununua, na sasa hivi tenda imeshatangazwa. Kuna makampuni, moja kampuni ni kutoka South Korea ambao wanajiandaa kununua na kuja kutengeneza hiyo meli na fedha ipo. Unaweza ukatoa mifano mingi, barabara zinajengwa, unaweza ukatoa mpaka daraja la Sibiti kule. Sasa hivi tunatengeneza barabara kwa kutumia pesa zetu zenyewe na process zinaendelea za kutengeneza barabara kutoka Mwandiga, actually kutoka Kigoma ikaunganishe mpaka Nyakanazi zaidi ya kilomita 310, na kuna makandarasi wawili wanafanya kwa fedha za ndani. Kama makusanyo hayapo, utawawekaje makandarasi kwenda kutengeneza barabara zile kwa kiwango cha lami? Mifano ndugu zangu ni mingi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Watanzania, muwapuuze watu wa namna hii, kwa sababu wanataka kututoa kwenye direction ya kujenga uchumi wa nchi hii, twende kwenye direction ya kudiscuss mambo yao. Wana matatizo mengi yao, wasitubebeshe Watanzania. Na ndiyo maana kwa nchi zingine hata zilizoendelea, kwa kazi hii iliyofanywa na wataalamu wetu na bunge letu, pasingetokea kichaa mmoja wa kuanza kubishi. Ilikuwa ni kushangilia na kuwapa nguvu badala ya kuwabeza watu kwa kazi kubwa walioifanya. Yaani tume ya Zungu iliyofanya kuhusu madini ya almasi uibeze, wakati baada ya siku mbili tu kutoa ripoti yao tulifanikiwa kushika almasi zilizokuwa zinaibiwa. Walikuwa wamedeclare ni za dola milioni 14, tumekuta ni za dola milioni 20 na ngapi? 29. Halafu mtu akubeze. Au ripoti ya Tanzanite iliyotolewa na Doto na kamati yake, Tanzanite sasa hivi imeanza kuongezeka, zote zilikuwa zinasombwa. Katika thamani ya Tanzanite, Tanzania ilikuwa inapata 5% tu, 95% ilikuwa inaenda kwenye nchi nyingine. Mtu asimame hadharani bila aibu, macho ameyafungua, mdomo unatoka mapofu, anabeza juhudi kubwa hizi zilizofanywa, au katika kazi hizi zilizofanywa na maprofesa hawa. Tena ni combination, maprofesa wa sheria, wa uchumi, wa nini, wako humu, wameacha majukumu yao, wamefanya kazi hii kwa ajili ya manufaa ya Tanzania ya leo na ya baadaye. Mtu unaweza ukasimama ukasema tumeliwa. Unaweza hata ukajiuliza uzalendo wake na utanzania wake uko wapi? Hata kama umetumiwa kwa kupewa hela, sikula tu hela ukanyamaze, kwa sababu lengo lao ni kuchonganisha serikali na wananchi na juhudi kubwa za Watanzania. Hizi fedha haziingii kwangu wala haziingii kwa nani, zinaenda kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi nataka kuwapa nguvu Watanzania ambao ni wengi, Wote wanasapoti hii, na ninawashukuru sana Watanzania ambao wamekuwa wakitupa nguvu na moyo, kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea, ni kazi ngumu, ni very risky. Ndio maana nchi nyingi wanashindwa kudili na hii issue, ni very complex, lakini tumesimama kwa sababu ya Watanzania, na ndio maana tunamshukuru sana Mungu hata kulifikisha hapa. Ukiona mtu anasafiri kutoka nje, kila mara wanakuja kusota, wanakuja hapo wamekaa miezi mitatu, ujue palikuwa na kitu. Siku zote nimekuwa nikisema nchi hii inaweza ikawa ni donor country. Tumekuwa tukidonate bila kujua. Sasa tunataka kila tunachokidonate tukijue. Na ndiyo maana hata Watanzania wazalendo wamekuwa wakipigwa vita, wanaambiwa hawa hawawezi, hawana mtaji. Huna mtaji wakati uko Tanzania. Kuzaliwa tu Tanzania ni mtaji. Ukishazaliwa Tanzania ni mtaji. Tumekuwa tukifrustrate hata watu wetu indigenous ambao wanataka kuingia kwenye business hii. Ni kwa sababu tuliamini mno kwamba sisi hatuwezi, wao wanaweza. Sasa tume hii na Watanzania hawa wachache wametuwakilisha Watanzania kwamba Tanzania tunaweza, na wao waje tushirikiane nao katika kuyaweza tunayoyaweza. Kwa hiyo mimi na leo ni shukrani tu, nawashukuru sana. Nawashukuru sana viongozi wa dini, mmeendelea kutuombea, mmewaombea vijana hawa. Nawashukuru sana. Tulimtanguliza Mungu wote kwa pamoja, kila mmoja katika imani yake, kwa kutanguliza masilahi makubwa ya nchi yetu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Nawashukuru sana viongozi wa vyama vyote ambao wamekuwa mbele na mstari wa mbele katika kutetea masilahi ya nchi yetu. Fedha zinapopatikana nyingine nyingi, hata ruzuku zenu zinaweza zikaongezeka. Lakini mtu amesimama tu hapa, yeye anakupinga tu kwa sababu amepewa karuzuku kake kadogo ka mfukoni. Kwa sababu haya yote kwenye tume, kwa mfano ya kamati za bunge, hazikuwa na wabunge wana CCM tu, palikuwa na wabunge wa vyama vyote. Wamefanya kazi kwa kutanguliza masilahi ya nchi yetu. Hivyo ndivyo mimi ninataka Tanzania iende, Tanzania ya Watanzania. Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wa vyama mbalimbali, hamkuwazuia wanachama wenu katika kushukuru na kupongeza kwa yale ambayo yamefanywa, kazi nzuri. Sisi tunafanya kwa niaba ya Watanzania wote. Wala mnapopongeza haitaonyesha kwamba mmepongeza CCM, mmepongeza Watanzania na mmewapongeza vijana hawa ambao kwa ujumla sina uhakika hata kama wanachama chochote, wanafanya kwa niaba yetu. Katika fedha ambazo tumekuwa tukipoteza ni nyingi. Tumekuwa na sheria ambazo tumekuwa saa nyingine hatuzitumii. Kwa mfano sheria ya mwaka 1992 inayodili na fedha za nje tumekuwa hatuitumii. Na ndio maana watu wamekuwa wakifungua, yanakuja makampuni yanakuja hapa halafu yanafungua akaunti kwenye nchi ambazo huwa hazitozi kodi, na sisi tunaruhusu wakati sheria hairuhusu. Na ndio maana saa nyingine huwa naizungumzaga BOT, Kwa nini haikuzuia haya mambo? Kwa nini waliruhusu? Hata baada ya hawa kutengeneza faida yao mwaka 2009, kwa nini hawakuwaleta hapa wawe registered ili tujue hizo fedha wanazoingiza? Lakini saa nyingine ukizungumza unaweza ukazungumza watu wakasema anamsema fulani. Profesa Nduru amefanya kazi nzuri sana na anamalizia muda wake. Nafikiri mwezi wa 12 au wa kwanza anatakiwa amalize hiyo kazi, na huu tuko mwezi wa 10, imebaki miezi kama miwili hivi. Anatakiwa akiwa hapo au ana hendo hendo kwa yule atakayemteua. Na mimi kwa kuappreciate kwa kazi hii iliyofanywa vizuri, nimeamua pia kumteua gavana wa Tanzania miongoni mwa hawa niliowapa vyeti leo. Ili watu wazuri waanze kupatapata hivyo hivyo, na nitaendelea hivyo hivyo. Sasa je, nitaje jina hapa? Lakini nataka niwaeleze nimemteua Profesa Luoga, ndiye atakuwa gavana wa Benki Kuu Tanzania mara baada ya gavana aliyepo kumkabidhi rasmi. Na kwa sababu nimezungumza hivyo, nina uhakika gavana aliyepo atafanya haraka haraka kumkabidhi. Ninajua wengi watazungumza, wanataka mchumi, wanataka nini. Wachumi wapo, wako akina Dr. Kayandabila, Dr. ni naibu governor, na kuna naibu governor mwingine anayehusika na micro. Tulikuwa tuna upungufu pale kwenye taxation law, na ndio tulikuwa tunachezewa sana. Huyu ni mtaalamu wa taxation law. Kwa hiyo hawa wakuwa wanaleta pesa wanafungua mahali fulani watakwama, kwa sababu by induction walikwama walipokuwa kwenye mijadala ya hawa watu wote waliokuwepo. Kwa hiyo Luoga oye! Ninajua sikumueleza, lakini ndiyo hivyo. Ninataka wazalendo wathaminiwe. Ndugu zangu, sipendi nizungumze maneno mengi leo, ilikuwa ni kuwashukuru. Ninawashukuru sana Bunge. Mheshimiwa Zungu, naomba ufikishe shukrani zangu, na siku nitakapokutana na Bunge nitakuja kuwashukuru rasmi. Tanzania ni yetu, ni lazima ijengwe na sisi. Kwa wafanyabiashara, ninaona mzee Mengi huko hapa. Nataka niwaambie wafanyabiashara, mimi nawapenda wafanyabiashara na serikali yangu inawapenda wafanyabiashara. Huu ndio wakati wa kufanya biashara. Mkafanye biashara kweli kweli, lakini mlipe kodi. Ninawapenda wafanyabiashara. This is your time. Fungueni makampuni, fanyeni biashara, iwe kwenye madini, iwe kwenye Tanzanite, iwe kwenye mafuta, iwe kwenye nini. We have everything. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo haikupromoti watu wake katika biashara. Machimbo haya yangekuwa na wakina mengi Watanzania, tusingekuwa tunapata shida hizi. Atapeleka hela apeleke huko nje zikafanye nini, wakati mke wake yuko hapa hapa, watoto wako hapa, atazikwa hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na TIC mjitahidi kupromoti Watanzania. Mafanikio yake mtayaona baadaye. Inawezekana faida tusiipate sana sisi katika kizazi hiki, lakini siku moja Watanzania wanaokuja watajua kwamba Watanzania tulikuwa na akili. Maisha ni too temporary. Kama ni utajiri, nawaambia ndugu zangu, basi na mimi ningekuwa ni tajiri mno kuliko watu wengi. Nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 20. Miaka 20. Miaka 16. Miaka mingine Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mingine Wizara ya Ardhi. Unaweza ukauza hata viwanja tu kule ukapata hela za kutosha. Lakini hata kama ningepata utajiri, nilizaliwa uchi, nitarudi uchi. Nina boksi moja tu la kuwekwa kaburini. I'm nothing. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania tutangulize uzalendo wetu. Tumeumizwa mno, nchi ni tajiri mno. Na ndiyo maana ninashukuru mwenyekiti, sasa mkaendelee na mazungumzo na watu wa Almasi na watu wa Tanzanite. Na nimeshukuru sana kwa taarifa iliyotolewa na watu wa Tanzanite 1. Wamesema they are ready kwenye mazungumzo. Huo ndio uzalendo wa kweli. Tunachotaka, tunataka kipatikane. Hicho kitakachopatikana tupeleke kwenye madawa watoto wetu. Watoto wetu wakasome. Tupeleke miradi ya maji. Tupeleke miradi ya barabara. Maisha ya Watanzania yaweze kuwa ya hali ya juu. Na hilo ndiyo lengo la serikali ninayoiongoza. Na ni ukweli hilo ndiyo lengo la ilani ya uchaguzi niliyoambiwa kuinadi. Wasiniwekee mambo mengine ambayo sikuyanadi. Hayo hayo ndiyo nitayasimamia niliyozunguka kuyanadi kwa ajili ya masilahi ya Watanzania. Ndugu zangu, niseme ninawashukuru tena, ninawashukuru sana kwa dhati kabisa. Shukrani hizi na vyeti hivi nimevitoa kwa niaba ya Watanzania ya kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya. Mtabezwa, mtadharaulika, mlitukanwa, lakini ninyi tangulizeni Mungu, kafanyeni kwa ajili ya Tanzania. Siku moja wataiuelewa ukweli kwamba kazi yenu mlikuwa mnafanya kazi ya Mungu kwa manufaa ya watu wa Mungu ambao ni milioni karibu 55 ya Watanzania. Niwaombe na vyombo vya habari ambao wengi mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana tu, mtangulize Utanzania. Jana nilikuwa nasoma gazeti moja linazungumza 67% ya Watanzania wanatumia ARVs. 67%. Nikaangalia ukurasa wa kwanza, Nikasema labda walikosea kwa sababu ni heading. Nikafunua ukurasa wa 3, heading ni hiyo hiyo. Unaweza ukajiuliza, nikamuuliza waziri, mbona nimekusikia ulivyokuwa ukipokea hizo hela, mbona hukuzungumza statement kama hii? Akasema, mheshimiwa, mimi nilizungumza katika Watanzania ambao wameshaathirika 67% ndio wanatumia hizi dawa. Kwa hiyo kama wameathirika 10,000 au 5,000, 67% ndio wanatumia dawa, wengine bado hawajapata dawa. Na ndio nilikuwa maana nashukuru hizi hela kuja kwamba na hawa wengine waliobaki nao waanze kupata hizi dawa. Lakini mtu ameandika with the confidence 67% of the populations tuko kwenye dozi ya ARVs. Sasa implication yake ni nini? Hakuna nchi au hakuna mwekezaji anaweza akaja kwenye nchi yenu aje awekeze wakati ana probability ya wagonjwa 67% kufanya kazi kwenye kiwanda chake, kwa sababu only 33% ndio wazima. Kwa hiyo akija huku hana labor force, ataajiri nani kwenye viwanda? Maana yake investment yake itakuwa ni ya gharama kubwa. Lakini kwa nini huyu mtu mwandishi aanze kuinyanyapaa Tanzania yote? Hata katika maadili tu ya kufikiria. Lakini huo ndio Utanzania. Na kwenye information kama hii ambayo ni very sensitive, kwa nini hakupata information vizuri? Kwa nini huyo mhariri hakuangalia hiki akaona kinaleta effect kwa watu wote, including na mwenye biashara yake hiyo, including na chama chake anachokishabikia? Multiplying effect yake ni kubwa. Lakini mtu ameandika with confidence, akaandika page namba 1, akaandika na page namba 3, the same thing, na mhariri akapitisha, na wasomaji wa kwenye magazeti na kwenye TV nao wakasoma, badala ya kusema hii data nayo ni mbaya, ngoja hili gazeti leo tusilisome kwa faida ya Utanzania. Hiki najaribu kuzungumza mimi kama kiongozi wenu, yananigusa na shangaa, kwa sababu tunajiumiza sisi wenyewe. Unakuta tunapiga kelele huko, tunawaweka wawekezaji waje, this is the best place for investment, and wanaopiga humu humu wako humu humu, kwa sababu wakija mainvesta wengi, hata ninyi mama, unaweza ukajikuta wewe ni mwandishi ukawa msemaji wa kampuni limoja ukalipwa hela nyingi zaidi. Kwa hiyo unajiumiza hata wewe. Ndio maana mimi nawaomba kweli sana Watanzania, hii dhana ya uzalendo na Utanzania tuipeleke mbele, tusije tukajikwamisha sisi wenyewe. Mimi sasa hivi nakaribia karibu miaka 59. Nimekaribia miaka 60 nistaafu hivi karibuni. Ningekuwa niko serikalini. Lakini mimi nitakuwepo, nitaondoka, Tanzania itaendelea kubaki. Kwa nini tuichafue Tanzania sasa hivi? Jana nilikuwa naongea na kiongozi mmoja wa rafiki yangu wa nchi fulani, anasema tulifanya kosa sana.
Hili ni sheria hili sisi tuliolipitisha. Ndio maana mpaka sasa hivi hatujapata rais amechaguliwa. Tunaumizana tu sisi wenyewe. Nikasema si ndio katiba mpya hiyo mzee? Kwa hiyo sifahamu kama ninaeleweka kwa ndugu zangu wa Tanzania, lakini ninachotaka tujenge Tanzania wetu. Nchi hii ikifanikiwa, tumefanikiwa Watanzania wote, hasa tukiwa tunaelewa kwamba maisha yetu ni so temporary.